Sasa hivi mmeona na nyinyi watu wengi sana tumevaa barakoa. Ni kwa sababu ya kinachoendelea na ambacho wanasema ni magonjwa tu ya mlipuko ambayo yanaendelea wakati fulani kutishia binadamu, na anayetishika zaidi inawezekana ni yule ambaye imani yake bado haijakazika. Rais Magufuli mwaka jana alizungumza sana kwamba tumshike sana Mungu katika masuala yote yanayoibuka katika taifa. Watu wameanza wengine kukejeli kwamba rais alijifanya ameipoteza corona. Lakini naomba nirudie kwa kusema rais hakuipoteza corona. Rais alituongezea uwezo wa kujiamini ili ugonjwa unapoingia usikukute mwili ukiwa dhaifu. Na kupitia kujiamini huko ndiko ambako inawezekana wengi hatujaathirika na ugonjwa huu. Lakini zaidi alitanguliza kwamba tumtangulize sana Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye atatusaidia sisi kuweza kuvuka ng'ambo. Lakini katika swala hilo wapo watu pia wakienda mahospitalini wanatishia sana watu. Wanasema mahospitalini huko kumejaa sana wagonjwa. Ndugu zanguni, unajua ni kama ukisema moja kujumlisha moja ni mbili. Lakini anaweza katokea mtu hapa kaja kukutishia akakwambia hivi, unajua moja kujumlisha moja ni mbili, shauri yako. Sasa mbona ndio jibu moja kujumlisha moja ni mbili? Serikali kweli ijenge vituo vya afya kwa mabilioni ya pesa, alafu viwe havina mgonjwa. Sasa ukisema hospitali imejaa, unataka wajae walevi? Ukisema hospitali kumejaa, unataka wajae waumini? Kanisa linajaa likiwa na waumini, hospitali inajaa ikiwa na wagonjwa, vilabu vinajaa vikiwa na walevi, mashamba yanajaa yakiwa na wakulima. Sasa unachoshangaa kujaa kwa mgonjwa hospitali ni kitu gani? Kwa hiyo nimeona nisisitize hapa, na hili tumekwenda sambamba, baba askofu niwie radhi, tumekwenda sambamba na kuzuia matangazo yanayopita mabarabarani kuhusu vifo. Inawezekana ni utamaduni wenu, lakini mimi nimeshuhudia kwa macho yangu na nimefanya utafiti. Wanapokwenda kuchukua mwili mochwari, matangazo. Anapotoka mochwari kwenda nyumbani, matangazo. Anapotoka nyumbani kwenda kanisani, matangazo. Kutoka kanisani kwenda makaburini, matangazo. Sasa unaweza kufikiri wamekufa watu watano, kumbe ni mtu yule yule mmoja. Kwa hiyo tumesema haiwezekani, kwa sababu hata kwenye Biblia neno hofu, usiogope, usiogope, usiogope limetamkwa sana. Ndugu zanguni, hata leo hii mkikuta anasema baba amekufa, sijui baada ya siku mbili mama amekufa, inawezekana kabisa wawili hao wamekufa kwa magonjwa mawili tofauti. Inawezekana mmoja alikaa akasema kama hivi ndivyo na mimi nitakufa. Ukishasema kwamba na mimi nitakufa, hautapona, utakufa. Lakini wana wa Mungu, mimi juzi nikiwa napaka majivu pale kanisani kwetu, ulikuwa unaimbwa wimbo, padre anapaka majivu huku wimbo unaimbwa, binadamu umavumbi, kumbuka mavumbini utarudi. Ule wimbo mimi nilikuwa siitikii, kwa sababu ule wimbo una maana yake. Kwa Mkristo aliyemshika Mungu, kifo si agenda ya ajabu. Kifo ni utimilifu wa maisha ya binadamu hapa duniani. Sasa watu wanapokufa, ina wakati mwingine hata wachungaji mnaweza mkawa mnashangaa, hawa watu wanakufa sana. Kule nako wanashangaa, watu wanakufa sana. Lakini neno linasemaje? Ukishapewa pumzi, yupo anaye control pumzi. Mwingine anasema amekufa ghafla, wamekufa ghafla, wanatutisha. Hivi mlikaa naye lini kujua atakufa saa ngapi? Ili tuthibitishie kwamba leo ni ghafla na kupaswa kufa leo. Jambo la mwisho, baba askofu. Sasa hivi kuna madaktari wengi wamejitokeza kwa ajili ya madawa mbalimbali, na hasa wanadai ni madawa ya corona.
Yapo madawa ya kienyeji ya kiasili ambayo kwa kweli yanawasaidia watu. Na kama alivyosema baba yangu Cheyo kwamba katika eneo ambalo pia lina njaa ya kiroho hata Mbeya wamo. Kwa sababu kuna makanisa mengi sana. Mpaka huwa anajiuliza, makanisa yote haya bado hatujaokoka tu wote? Basi na sisi tuna mioyo migumu sana. Sasa katika madawa haya yapo yatakayotibu vizuri. Leo kwenye magazeti umesikia wanasema mkojo wa mama mjamzito umekuwa ni dili Dar es Salaam. Maana yake inawezekana ikaanza kupelekea wajawazito wakaanza kukamatwa kwamba hebu kojoa hapa, mkojo huu tunauhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana pewe sifa sana. Lakini katika haya madawa, kwa sababu tumeogopa na tumemtupa Mungu, anaweza kutokea mtu hapa akasema, bwana, haja ya asubuhi ya kichaa ni dawa ya korona. Tukaanza kunyang'anyana hapa vichaa, tunawafungia ndani tu upate ile haja yake ya asubuhi iweze kutibu korona. Utapeli utatokea katika janga hili lililopo. Tusimame katika Mungu na tusimame kujiamini na tumtangulize Mungu, lakini huku tusisahau kuendelea kufanya shughuli zetu za kila siku. Rais alihitimisha juzi kwa kusema hata barakoa hizi hajakataza tusivae. Naomba niwathibitishie leo kwamba sisi Tanzania tunafanya biashara ya mbao, ya miti, ya mazao, ya maduka. Yapo mataifa ambayo biashara yake ni virusi. Na hili si watanii. Na ndio maana unaweza ukaenda kununua laptop yako leo, lakini unaambiwa chukua na hii ni antivirus. Unafikiri kuna baadhi ya mataifa vita zinazoendelea leo, nani anayeziendeleza vita? Wapo watu wanaishi kwa kuuza silaha, hawezi kukubali hata siku moja amani iwepo, kwa sababu silaha zitakosa mteja. Virusi hivi vikisha kuja, watauza madawa, watauza chanjo. Ukimwi mtakumbuka wenyewe, tangu mwaka 1958, Tanzania tangu miaka 1900 na karibu na 80, lakini mpaka leo tunapata chanjo. Jiulize kama kuna taifa linalouza chanjo hiyo limekushaingiza shilingi ngapi mpaka sasa? Ndio maana rais akasema mimi ni mwenzenu wa hapa hapa, nikawaeleza yashikeni. Bwana pewe sifa sana. Asanteni sana.
Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94.